Mambo vipi mwanafamilia wa Tukiaza Online? Ano tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada KAJALA Masanja Marioo pamoja na binti yake Paula. KAJALA Masanja bana, baada ya kuona vita imekuwa ni nzito kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, vita ambayo imeanzishwa na ex wake, namzungumzia Konde Boy, baada ya kuwa amelewa na akaamua kutoa siri nyingi kwelikweli. Sasa ameshindwa namna ya kuweza kuzima hili zari, hili so ambalo kwa sasa kila peji ya udaku, kila sehemu linazungumziwa bifu hili ambalo limepamba moto kwelikweli. Kila moja anasema tu ni HARMONIZE, Konde Boy, Konde Boy, KAJALA, KAJALA, Marioo, Marioo, Paula. Kwa hiyo kila mmoja anazungumza la kwake ni kuhusiana na hili sakata la ambalo Konde Boy ameweza kuelezea vitu vingi sana. Nadhani kapteni aliweza kuwasogezea kwa karibu kwelikweli, amejitahidi kadri ya uwezo wake, amewasogezea kila kitu ambacho Konde Boy ameweza kukielezea. Sasa KAJALA Masanja baada ya kuona siyawezi haya mambo, imebidi akimbilie kwenye upande wa pili ili kuweza kuzima hili zari kidogo, lakini walimwengu wanakuambia sisi tunasemaje? Hakuna kupumzika, hakuna kujitafuta sehemu yoyote, uzime hili zari. Hili zari litaendelea mpaka mwisho. Sisi hatupoi na hatuboi. KAJALA bana yeye alichokifanya ameamua kuposti video ambayo imetoka siku ya jana na video ya kwake Marioo na akimpongeza kwelikweli kwamba video ulioifanya mkwe wangu ni video nzuri kwelikweli. Lakini kilichobaki sasa, akaongezea kitu kingine na kusema kwamba ile barua ya uchumba imeshapokelewa. Manake Marioo katoa barua ya uchumba kwenda kwenye familia ya KAJALA Masanja, manake anataka mchumbie binti Paula. Lakini pia akakazia kidogo na akasema kwamba endapo na yeye Marioo atakuja kuanza kumchamba, atakuja kumchamba kama ambavyo HARMONIZE anafanya. KAJALA anasema kwamba mimi nitakuroga, mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli, nitakufanyia kitu chochote hatuwe dondocha, kwa sababu utakuwa umevuka mipaka. Ila akacheka. Yeye ameposti video na kusema kwamba hongera sana, bonge la video. Kuhusu barua ya uchumba tumeipokea kwa mikono miwili, subiria majibu na karibu Masanja Family. Kuhusu barua ya uchumba tumeipokea kwa mikono miwili, subiria majibu na karibu kwenye Masanja Family. Ila mwakani usije ukatuchamba na wewe nitakuroga. Akaweka emoji ya kucheka. Kwa manake mama watu ameamua kuelezea issue nyingine kabisa kwamba unajua ni nini, mimi bana, barua yako ya uchumba nimeshaipokea. Manake karibu kwenye familia ya Masanja, muda wote usubirie kujibiwa. Manake tutegemee chochote kutokea kwa Marioo pamoja na Paula. Inaonekana kweli Marioo yuko serious na ameamua kweli kweli kuonyesha mimi huyu binti nampenda kwa dhati. Kwa hiyo naomba usije ukawa na tabia za ajabu ajabu na wewe ukaanza kutuchamba kama ambavyo amefanya Konde Boy. Kwa kila moja abaki hapo hapo. Wasabila Mungu fundi Marioo ndio mwanaume wa kwanza kuona nguo ya ndani ya mkwewe. Unasema kwamba familia ukimpenda mtoto unaongezewa na mamake kama kifungashio. Sasa na wewe zamu yako Marioo kuweza kutoa siri zao zote pale siku ambapo watakuwa wamekuzingua. Hamu anasema umezeeka, ila watu wafupi ni wakorofi sana. Yaani mimi sijapenda hicho kifanya Konde Boy. Kwani KAJALA ni mrefu, wamekutana kasoro kabila tu. Wasema kwamba wakati analia analialia KAJALA amsamee, amrudie, amnunulie hizo renji, uzee ulikuwa wapi? Wasema kwamba kabisa, yani wasema kwamba ndo wajifunze, sio kila anayekulilia ana mapenzi ya dhati kwako. Mimi asiye na mapenzi mema akinililia kwa range na mengineyo, anililie tu na kubali. Tukiachana nina mtaji kuliko kuliliwa na pangu pakavu. Kwa kweli mimi siwezi, ni bora nililiwe na mtu ambaye ananiletea vitu vya maana, ili tu siku tukija kuachana tuachane, kila mmoja achukue time yake.
Wasema kwamba bora kuliliwa kwenye gorofa kuliko kulia kwenye nyumba ya udongo. Wasema kwamba mwakani inaweza isifike, tuwe na bando tu, maana ni swala la muda, ni swala la muda tu. Haya mambo yanabadilikaga anytime, mambo yanakuwa ni ya moto kweli kweli. Wasema kwamba tunaosoma comments tujuane hapa. Wasema kwamba kwa kweli ni swala la muda, KAJALA lazima mkutane nacho. Wasema Omari tunakupoteza hivi hivi. Watanzania tukiangalia serikali iingilie kati hili jambo, maana huenda yakaja kuwa makubwa zaidi ya HARMONIZE pamoja na KAJALA. Wasema kwamba njoni tujifunze Uislamu ndugu zangu. Wasema kwamba ila hii familia inatupa masomo mazito, maana mtoto kuvuliwa nguo na mwanaume mmoja pamoja na mama, kikweli ni kitu ambacho kinauma kweli kweli. Yaani mimi moyo wangu umegafilika kweli kweli, sina raha kwa sababu ya hii familia. Wasema hatutaki aoe hii familia cause tunaijua kupitia HARMONIZE. Mambo yenu ni ya kipuzi sana. Kwa hiyo tunawaambia je, tunasemaje? Hakuna kuoa kwenye hii familia. Kama kweli Marioo, sisi mashabiki zako unatuthamini, unatupenda, basi tunaomba tusikilize juu ya hili swala. Naomba usije kaoa kwenye hii familia, utajuta. Hii familia sio familia nzuri. Tunakwambia kama utani, utakuja kujuta baadaye. Kama mwenzako umeona mpaka amelia, ameelezea mambo mengi kuhusiana na hii familia, halafu wewe unaenda kujiweka pale, ndugu yangu, usije kujuta baadaye. Naomba uwe na akili za kujiongeza. Wasema tutamloga kabisa, huyu ni kijana wa marehemu Ruge, yuko vizuri sana, tunampenda, lakini tunaomba asije akaleta uswahili swahili, atakuja kujuta na kutufahamu sisi. Simlisema mwezi wa 7 ndoa au kulikuwa na tatizo la kiufundi? Hamkueleweka mlichokisema, ila ongera sana ise, ongera sana. Tunaombea msije mkakutana na mazito kama aliyofanya Konde Boy. Mimi nakupenda sana KAJALA Masanja, Mungu akusaidie, Mungu akuongoze mpaka mwisho. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Ni maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Ciao.